KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja kati ya harusi ambayo imeweza kutrend kinoma noma mwaka huu 2026, naweza nikasema kwamba ni hii harusi ya mtoto wa GSM wa Katoro ambapo ilifanyika kule Kahama. Kwanza tuliweza kuona msafara wa harusi hii uliokuwa umeongozwa na magari ya V8 tupu, lakini pia huyu Katoro bana, huyu mshua aliweza kutunza fedha sio poa. Kama utakumbuka vizuri ama uliweza kuitazama hii video, tuliona akiwa anajaribu kumtunza Alikiba, alimtunza tena ni in terms of dollar, umeelewa vizuri, lakini pia ikapelekea mpaka sometimes wale wasimamizi pia wa Alikiba ikabidi zile fedha waanze kuzihamishia kwenye begi. Lakini pia marafiki wa Katoro bana wakati wanachanga, amini kwamba watoa zawadi kwa binti yake bana, kwa sababu ilikuwa ni of course ilikuwa si harusi, lakini ilikuwa ni kama send off hivi kwa ajili ya mtoto wake wa kike. Sasa wakawa jaribu kuweza kumchangia, yani zilitoka ni fedha nyingi kinoma noma, kama jinsi mlivyokuwa mnaona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii yote ni sawa. Ndugu yetu DC Mwijaku alikuja public kwenye mtandao wake wa Instagram akisema kwamba kitu ambacho amekifanya hawa matajiri ama huyu tajiri wa huko Kahama Katoro ni ushamba. Akasema kwamba ni kitu ambacho kimeshafanywa zamani na matajiri zake, lakini pia mambo ambayo alikuwa ameweza kuyafanya ni mambo ambayo wameshafanya Waarabu kipindi hicho zamani, kwa hivyo yeye ndo anakuja kufanya sasa hivi. Na Mwijaku akasema kwamba hao matajiri si kama wana fedha, bado hawana fedha, inabidi waendelee kuweza kujitafuta, kutafuta fedha za kuweza kuishi. Na akawatolea mfano akasema kwamba yeye ameweza kujenga ghorofa la thamani ya shilingi bilioni 1.3, na akasema hao wote walikuwa wanaonekana kwenye msafara wa hiyo harusi walikuwa wanaonekana na ma V8, lakini msafara tu wa magari, lakini sehemu ambazo wanaishi sehemu za kawaida, nyumba zao ni za kawaida. So Mwijaku akawataka huyo tajiri Katoro pamoja na wenzie kwamba waonyeshe nyumba zao ambazo wanaishi. Akakumbushia akasema kwamba mwezi wa Ramadhani aliposti mjengo wa tajiri yake bwana, kama mtakumbuka vizuri. Sasa na wao Mwijaku ameweza kuambia kwamba waonyeshe sehemu ambazo wanaishi, kwa sababu asilimia kubwa matajiri wa huko wanaishi kwenye nyumba za kawaida, nyumba za kimiausho, alafu wanakuja public kutetea kama like wana hela. Sasa hebu angalia hii video, lakini pia utuambie mtazamo wako ni upi juu ya hicho kitu ambacho amekizungumza Mwijaku.
Miaka 10 iliyopita. Mtu kama mimi siwezi kusema Katoro kuna matajiri. Miaka 10 iliyopita Waarabu walikuwa wanafanya hizo sherehe, kuwaita wasanii sebleni kwao, kuwatunza mahela, kuwafanya nini. Miaka 10 iliyopita. Alafu tena Waarabu wa Katoro wote mnaonyesha video mpo barabarani na magari. Tuonyesheni mnapokaa, majumba yenu mnayokaa. Tuonyesheni majumba yenu mnayokaa. Mimi hapa nipo kwenye kasri la bilioni 1.3. Kwa sababu kila tajiri wa Katoro anatuonyesha yupo na gari barabarani. Mtu wa Geita yupo na gari barabarani. Nyinyi mnalala kwenye magari? Mnalala kwenye magari? Tuonyesheni majumba yenu. Niliposti mwezi wa Ramadhani jumba la tajiri yangu, mliliona lile. Sasa tuonyesheni nyumba mnazokaa. Mna nyumba mmeweka mabati marefu kama godown alafu mnajisia matajiri. Nimepita mi Katoro, Geita, mabati, nyumba zenu mabati marefu kama godown. Mabati marefu kama godown. Jengeni nyumba, rooftop unaweka zege ile kule. Oh, Katoro kuna matajiri. Matajiri mnashinda barabarani tu. Yaani matajiri mpo barabarani. Kwenye barabarani na kwenye kumbi za harusi. Barabarani kumbi za harusi. Tuonyesheni mnapolala. Tujue nyinyi matajiri mnaweza kushindana na matajiri wetu huku. Ni vipi? Takushindana na tajiri Mtata, mnamjua ni tajiri Mtata. Mnamjua tajiri Mtata? Miaka 10 iliyopita ndio alikuwa anafanya huo ujinga. Nyinyi miaka ndio sasa hivi karne sasa hivi mnafanya huo ujinga. Unaangusha hela. Zimepita na wakati hizo. Jitafuteni kwanza. Umepata dhahabu yako kilo 1 sijui unatamba. Jengeni nyumba kwanza tujue mnalala wapi. Kama kuna Katoro tajiri anaweza kujenga nyumba kama hii hapa. Mtaji hapo, mmention hapo juu. Wewe tajiri unajitaji.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.